Habari za leo mabibi na mabwana, ni mwendelezo wa herufi kwa herufi, kutoka herufi moja kwenda herufi nyingine. Kwa sasa tunaingia kwenye herufi O. Kwenye somo letu hili la Zoom tunaingia kwenye hatua ya herufi O. Herufi hii hapa kwa lugha yetu sisi ya Kibantu, ima Kiswahili, ima Kibembe, ima Kirundi, Gwishi, Nigeria, Ethiopia, Guinea Bissau, yani lugha zetu Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo. Unataka kuongea nini? Humu ndo mnapata matamko yanayotosha lugha zenu zote, kwa sababu lugha hii ndo lugha ya Kibantu na inazungumzia mageuzi ya chochote kilichotamkwa ndani ya lugha zozote, utapata ndani ya hatua hii. Kwa hiyo hii hapa ni herufi O. Hii ni herufi O. Herufi hii mabadiliko yake ikiwekewa jambo liko hivi, hii inakuwa O. Inatoka kwenye O inakuwa O. Mwanzo inakuwa O ya kawaida, lakini ikishakuwa na alama hii inakuwa O. Hii ukiongezea hivi inakuwa na alama mbili tofauti. Hapa tena inaongezeka inakuwa O. Kwa hiyo kuna O, O na O, matamko makubwa matatu yenye sababu moja iliyoko kwenye herufi moja. Kwa hiyo hii inakuleta kuambia kwamba haya ndo mabadiliko ya lugha na namna ya matumizi yake kwa upande wa lugha husika na kinachoendelea. Hivyo tu niendelee kuwashukuru watazamaji wetu kwa kile ambacho tunaenda nacho kwenye masomo, tutayajua mengi. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto.